Kimya sana. Mama ni mgonjwa, hufanyi kazi tukampeleka hospitali. Umeketi tu, sijui unawaza nini kakangu. Halafu isitoshe mama ndiye amebaki yule peke yake, baba hatuna tena.
Dada, unachosema ni kweli, ila sasa shida, hata tukisema tumpeleka mama hospitali, tutampelekaje na tuna pesa? Kuna fare inahitajika, kuna pesa za madawa, na hiyo sisi kila kitu hatuna dada. Si eti kwamba mimi napenda venye mama anateseka pale, pia mimi nami naumia. Ile kitu mimi nikimwona mamangu pale inanumiza moyo wangu, lakini sasa ni kitu gani kinaweza fanya? Usione nimekaa tu hapo ukaona mimi ni mjinga, ila sasa nafikiria namna yenye naweza fanya ili nipeleke mama hospitali, lakini hiyo ndo nashindwa, sina, siwezi, na sijui pesa nitatoa wapi.
Sasa utapataje pesa za kumtibu mama kama uko hapa? Kwani unafikiria kazi itakufuata hapa? Si utoke ukatafute kazi ili tuweze kumsaidia mama yetu, ama mtafute shangazi ama mjomba watusaidie, kwa sababu sisi tuko na familia.
Natambua hilo kwamba hakuna kazi ambayo itanipata hapa, sitaweza pata pesa nikikaa hapa, lakini nilikuwa natafuta njia. Nimejaribu kukaa hapa na changanua mawazo yangu, niangalie ni wapi naanzia, na kama ni kwa mjomba nishamfuata, nishamweleza kila kitu wakati mama anaanza kuumwa. Nimefika hadi kwa shangazi, lakini siwezi amini chenye waliniambia. Na mimi kurudi tena huko, mimi naona kazi ni ngumu sana kwenda huko. Maybe nikusikize kama ulivyosema, nikatafute kazi. Mimi nitatoka niende kutafuta hiyo kazi, niangalie kama kuna chochote kile nitaweza kukipata ili nije kumsaidia mamangu. Usione kama mimi nakaa hapa napenda, ni vile sijui ni wapi naanzia, sijui ni wapi napata kazi. Wewe unaona ni wangapi wenye wanapita mtaani, ni wangapi wenye wanatafuta kazi? Kuna watu hadi wako na makaratasi dadangu, na hawezi kupata chochote. Sasa mimi mwenye ambaye sina hata karatasi, sijasoma, sijaenda wapi, sijafika wapi, nani ataweza kunipatia kazi yake kwa haraka haraka mpaka nimtibu mama? Ni ngumu pia, mimi nachanganyikiwa dadangu, nielewe pia. Ukiona kaa hapo usione mimi ni mjinga, najaribu kuangalia namna gani naweza kupata kazi, naweza kutafuta kazi, ni wapi nitaanzia, ni wapi naweza ingia. Jaribu tu kunielewa. Mimi kutoka nitatoka, niko hapa tu nasubiri, alafu nitaenda.
Ni sawa kaka, maana mguu wa kuchoka pia Mungu kauombea, unaweza kupata kazi. Mimi acha nitoke naenda kumpeleka mama dawa. Wewe fanya vyovyote, alafu utoke ukatafute kazi kaka.
Sawa.
Sawa.
Niambie.
Poa.
Uko poa?
Naweza sema niko poa,
Lakini
ni kama siko poa.
sawa, kama uko poa uko poa, lakini mimi nilikuwa nahitaji pesa tena haraka sana.
Umesema?
Nahitaji pesa. Sasa madharau, mimi nakwambia nahitaji pesa, fanya hofu. Sasa ndo nini hivi?
Nisikilize mama.
Si mamako, alafu ujue mimi ni mpenzi wako, si mamako. Nataka pesa, nimekwambia.
Ni sawa sawa na kuelewa kabisa.
Ila
Tatizo ni kuwa mimi nyumbani kuna majanga. Si unaelewa tu.
Mbona lakini kile unanikera, nataka pesa mimi nakwambia nataka pesa, unaambia majanga majanga, yani nataka pesa mimi.
Sasa tumefikia huko.
Sasa mimi nakwambia nataka pesa, unaambia majanga. Sasa unanielezea haya yananihusu mimi.
Nimekwambia nisikilize. Wewe ndio faraja yangu, wewe ndio mtu wa kunipatia mimi amani. Sasa ukinipeleka mimi mbio.
Nipe pesa, nipe pesa, ni kama sasa. Mimi nakwambia ninadaiwa kuna nataka nikapeane, nilisukwa jana, nataka nikalipe. Sasa hii nataka pesa, unasema majanga. Sasa nitakusaidia na nini mimi?
Sawa, nakuelewa venye unasema. Pia mimi naelewa hali yako, lakini jaribu kunielewa na mimi pia. Mimi mamangu anaumwa, mamangu yuko karibu kufa, yuko karibu na kaburi analiona hai. Sasa wewe ndio mtu nategemea nitapata furaha kutoka kwako.
Huo ni uongo wako, sijui kama ni uongo, sijui kama ni ukweli. Mimi nilikuwa nataka pesa.
Wewe nikudanganyie.
Kwa hivyo wewe yani toka tuanze, yani vile vimea vyako.
Mimi nakuongopea wewe.
Sasa nakwambia nataka pesa, nimeenda kusongwa kule. Sasa hii nataka pesa, hutaki kunipatia pesa.
Pia mama, jaribu tu kunielewa.
Ona wewe kuanzia leo mimi nawe basi, maana tangu na hunisaidii kwenye maisha.
Sio hivyo.
Wewe tuheshimiane.
Nielewe, nielewe, nielewe tu.
Hebu niache, tuheshimiane mimi na wewe basi kuanzia leo wewe.
Tambua mimi pia hili jambo linaniumiza sana. Mimi
Tena nakuangalia kwa mfuko huna chochote yani. Tena nasema sijui mamako ni mgonjwa. Najua hivyo visababu vyako vya kwa hutaki kunipatia pesa. Kwa hiyo mimi na wewe basi kuanzia leo tena usinitafute tena. Baki na huyo mamako mwenyewe unasema unamtafutia pesa, mjinga wewe.
nielewe tu mimi nielewe.
Sitaki kukuelewa.
Kweli nimekupa dawa zako mama. Mama kaa vizuri, utapona usijali. Mama, pole mama, pole, utapona. Kaka ameenda kutafuta kazi, atakuja na pesa. Pole mama, pole. Nikupe tena mamangu mimi. Utapona mama, usijali, utapona mama. Mungu atakuajalia upone. Pole mamangu, pole pole. Pole mama, utapona. Mama, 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 kaka anakuja mama, pole. Mama, mamangu mimi. Mama, mama. Pole mama, pole, utapona mama, pole. Pole, utapona mama, pole, utapona.
Mama, mama. Dada, nini?
Mama amezidiwa mama, kaka.
Mama, mama. Mama. Dada, kwani imeanza saa ngapi hii hali? Si mama alikuwa yuko vizuri tu amelala hapa.
Imeanza saa nimepata dawa zake na maji, mamangu amekuwa hivi mama.
Mama.
Tutafanyaje kaka? Nenda kwa mjomba kaka, ukamjaribu, anaweza kukupatia pesa tuje tumsaidie mama yetu.
Sikia dada, leo nimetambua kama siku ya kufanyia ni miti yote kuteleza dada. Nimeingia kila mahali mimi sijapata kazi, sijapata pesa yote. Sina kitu chochote dada. Sasa
Mfuate mjomba atatusaidia kaka.
kama mara ya kwanza alishindwa. Hii ni mara mama, mama.
Atakuwa na roho ya huruma huyo. Nenda kwa mjomba kaka, nenda.
Sawa. Tambua mimi naenda kwa amri yako tu dadangu, lakini mjomba
Harakisha kaka. Mama, mama, kaka anakuja mama.
Mweupe.
Nani huyo?
Mjomba.
Oh!
Kidogo mjomba.
Hello? Ah, mjomba. Niambie mjomba, vipi? Mambo yanaendeleaje huko nyumbani?
Mambo sio mazuri kama unavyodhani mjomba.
Eh?
Mambo yako sawa kabisa mjomba.
Eh?
Nakumbuka nilipokuja hapa mara ya mwisho nilikwambia kwa mamangu anaumwa.
Mm.
Na sasa hali yake imezidi kuwa mbaya sana mjomba. Na hakuna kumpatia msaada zaidi yako wewe. Mama, nimekuja tena kwa mara pili mjomba. Nahitaji msaada wako mjomba, nisaidie.
Msaidie mamangu, anahitaji fedha kwenda hospitali mjomba.
Unajua mjomba, wakati ule sikuwa vizuri, na saa hii bado mambo ni yale yale. Hata kama unaniona niko hapa, bado mambo ni yale yale. Yani hapa, yani kwa ufupi, yani hakuna msaada.
Kumbuka mjomba, yule ni dadako mjomba, yule ni dadako wa tumbo moja kabisa toka nitoke mjomba. Sasa shida yako ni nini mjomba yenye inakufanya unakuwa mgumu na pesa mjomba? Mimi najua kabisa, natambua kwa pesa uko nazo mjomba. Sasa mjomba nisaidie, msaidie, nisaidie tu na 2000 mjomba, nimpeleke mama hospitali mjomba. Nisaidie mjomba.
Hapana, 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 acha nikupange. Yule hata kama ni dada, mimi nishaachana naye kitambo. Mambo ya undugu mimi nikatisha. Hata nangoja tu akifariki tu, ukiletea habari za msiba mimi nitafika hapo. Lakini sasa hii mjomba, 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 utanisamehe mjomba, utanisamehe.
Mjomba, mjomba. Tena huyu dadako kweli? Yaani unashindwa kuwa na roho hata ya utu kidogo. Dadako wa damu mjomba, unashindwa nini kumsaidia? Kwa hiyo raha yako ni dadako afe ili uje katika msiba uje ulie, si ndio?
Mimi nimekwambia habari za msiba zikitokea, wewe wa kwanza kuniambia, mimi nitafika wa kwanza. Lakini sasa hii sitoi mpaka shilingi yangu mjomba. Mimi nakwambia kabisa.
Mjomba, mjomba, nisikilize mjomba, nisikilize mjomba, nakuomba mjomba, nakuomba mjomba, nisaidie tu 2000 mjomba, hata kama nikurudishia nitakurudishia mjomba.
Hapana, Hapana. Unataka nikukopeshe?
Nisaidie kwa namna yote ile mjomba.
Mwanzo mkopo hakuna hapa, mkopo sikopeshi, sikopeshi. Wewe na mama yako huko, akifa wewe lete habari, sawa sawa?
Mjomba nisaidie mjomba, nisikilize mjomba, nisaidie mamangu anaumwa mjomba, mjomba mamangu anaumwa mjomba, nisaidie, nisaidie.
Kwanza usiniguse. Wewe unaona hiki kitambi kilitengenezwa nini? Hiki kitambi ni pesa bwana, hiki kitambi sio cha msaada. Ala, hiki ni cha pesa, lakini sio cha msaada. Kitoe msaada tu, hata kama ni dada yangu, lakini nimeshakataa. Hapa hakuna msaada, nyumba yangu sio mambo ya msaada msaada hapa. Sikiliza nikwambie, wewe ni mjomba wangu, nimekwambia kabisa, akifariki dada yangu, wewe kwa wa kwanza kuja kunipatia taarifa, mimi nitakuwa wa kwanza kufika huko kwako, huko nyumbani kwako.
Sawa, sawa mjomba, leo kwetu, kesho kwako mjomba, tutakutana mjomba.
Sawa eh? Hapana. Yo, naenda huko. Mjomba, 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 mjomba nini?
Sawa mjomba,
Yaani siku mbili tatu umeniona nimefanya kitambi, unakuja unataka msaada?
tuwashukuru mjomba kwa maneno yako, tuwashukuru.
Nenda nenda. Ala, yaani mwenyewe wameanza kuona nyumba yangu inaanza kuwa vizuri. Msaada, msaada. Nyoko, dada yako anaumwa.
Ya mimi maisha yangu yamekuwa kama movie. Hakuna siku niliyowaza kwa nitafikia maisha haya, ila ule sio Najma.
Ni nini?
Samahani, si mimi nimekueleza, nielewe, jaribu kunielewa.
Umepata pesa?
Pesa mimi sijapata,
Sasa unanifuatia nini kama hujapata pesa? Mimi natafuta pesa sahihi.
nakupata kwa
Wewe nini nani? Maana unatafuta nini sahihi?
nakutafuta kwa sababu wewe ni mpenzi wangu, wewe ni mchumba wangu, wewe ndio furaha ya moyo wangu. Mbona unatumai mimi nitapata wapi furaha? Nitatoa wapi furaha mimi?
Ndio nimekuuliza umekuja nayo pesa.
Pesa sina mama, lakini pesa sina tafutwa, lakini
Sasa pia mimi natafuta riziki sasa nione kama pesa nitaenda kulipaje. Wewe umesema una pesa, alafu ni wanitaita. Wewe usinivunjie riziki siku ya leo, usiniharibie siku wewe.
nielewe, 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 niko chini ya miguu yako, nielewe. Kwani shida ni
Mbona lakini nani wewe nimekuambia lakini hutaki kunielewa mbona wewe?
si shida ni pesa au kuna kingine ambacho kinakufanya uone kwa sawa?
Nataka pesa, nipatie pesa.
Si nielewe, nielewe, nivumilie tu kama maybe hata ikifika jioni mimi nitakuletea hiyo pesa.
Sasa ikifika hapo jioni utaniletea. Wakujua siku yangu utaniletea. Maana sasa nakwambia natafuta pesa, unasema sijui jioni jioni, kule mtu mwenyewe anasubiri amesema 1 hour kule nikawa nimepeleka. Wewe unaniambia hapa jioni jioni. Wewe tuheshimiane wewe.
Sawa, nakuelewa, lakini jaribu kunivumilia tu kidogo, nivumilie tu kidogo, na mimi jaribu nami kunielewa.
Sasa kama wewe hutaki kunielewa, mimi nitakuelewa wewe.
Mimi nakuelewa tu sana, jaribu kuvaa viatu vyangu. Mamangu yuko karibu kufa, anakufa mamangu na anataka pesa.
Sasa kama viatu vyako nami jaribu kuvaa vyangu uone venye nataka pesa. Nimeenda kusuka kule kila pale nikipita, nani naleta pesa yangu? Nani naleta pesa yangu wewe?
Nisikize mamangu, nisikilize.
Wewe achana na mimi wewe.
Nielewe, jaribu tu kunielewa.
Tuheshimiane.
Nielewe.
Pumbavu wewe. Mbona lakini king'ang'anizi, tuheshimiane, sina bibia siku. Pumbavu wewe.
Kiukweli dunia imeniguzia kisogo. Sina pengine kwenye nahitajika, sina pengine naweza pata msaada.
Usijali mama, utapona. Kaka, mbona tangu kitambo umefika hapa na usemi chochote, umenyamaza? Ama kwa mjomba vimekuwaje?
Dada,
Mama,
nilikwambia toka kitambo. Nilikwambia mjomba anatuchukulia kama watubaki.
utapona mama.
Mjomba amekataa kumsaidia kabisa mamangu. Amesema ni bora kama mtu anataka kufa tumwache afe tu. Hakuna lazima yeye sisi kutusaidia, hakuna lazima sisi kuhangaika. Haoni haja yake kutoa pesa yake ili yeye mama apone. Anasema sisi watoto ambao tulizaliwa nyumbani. Kwa hivyo sisi tumefanya shamba yake imepungua kutupa sisi kuishi na mama. Hivyo amesema tumwache tu mama afe. Na akifa tu tuangalie kwa kwenda. Sasa hapa ninawaza kama tumpoteza mama yetu, tutaenda kuishi wapi tena? Nimechanganyikiwa dadangu, nielewe.
Kwa nini sasa mjomba anasema hivi? Si ni dadake huyu?
Pia mimi hilo swala nimeliona na nimemuuliza hilo swali, kwa nini mbona anafanya yote haya?
Utapona mama. Basi kama vimeshindikana, nenda kwa mama mdogo kamjaribu naye pia, kama atasemaje.
Dada, mimi nimechoka na hizi njia. Nimeenda tu kwa mjomba kwa sababu ya amri yako, nimeenda kwa sababu ya hali ya mama nilivyomuona, lakini sasa nashindwa kutoka hapa kwenye mguu wangu mpaka kwenda kwa shangazi, nashindwa dadangu, sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Utapona
Maanake mimi wote niliwafuata kitambo, wakati mama bado hata ana uwezekano wa kupona, lakini sasa hii angalia hali ya mama ilipofikia, muangalie mama yetu, na sisi ni mama yetu, wao ni ndugu yao kabisa wa damu, tumbo moja, baba moja, toka nitoke. Lakini sasa wanashindwa kumsaidia, wanashindwa kutoa msaada.
mama,
Sasa nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini dadangu.
utabidi uende kwa mama mdogo kaka. Mama mdogo atatusaidia, si kama mjomba.
Sawa, ila tambua natoa mguu wangu hapa ni kwa sababu ya hali ya mama na amri yako tu, na si penginevyo. Lakini mimi sina matumaini kabisa kwa mdogo. Moyo wangu umekufa kabisa, moyo wangu nahisi umekufa kabisa, nahisi ganzi ndani ya moyo.
Mama, utapona mama.
Sasa unamuona mama yetu venye yuko.
Kazana, nenda kwa mama mdogo, acha maneno mengi kaka.
Sawa, mimi nitaenda.
Sawa kaka, harakisha. Mama, utapona mama. Mama,
Mjomba, mjomba.
umeenda kutafutiwa mama, utapona, usili. Mama, hata unanifanya mimi nilie mimi mwanao mama. Utapona mama, usijali.
Hivi watakuwa wako hapa ama hawako? Hodi. Mama mdogo. Mama mdogo.
Hey.
Mdogo.
Hey, karibu.
Asante.
Haya, za huko.
Ni kweli za huko sio nzuri kabisa.
Sio nzuri, kuna nini?
Nakumbuka mara ya kwanza nilikupata, nikakueleza kwamba hali yake si nzuri.
Amekufa tayari?
Hapana, kwani ulikuwa unatazamia afe kwani?
Ah, unajua ile siku ulikuja ukaniambia alikuwa ni mgonjwa, yuko hali ngumu. Sasa unapokuja hivyo unanishtua.
Sawa. Mama bado hajakufa.
Lakini kwa hali yake alionayo ni kama anaelekea kufa.
Sasa kama anaelekea kufa, si mwache tu aelekee kufa. Nyinyi mnahangaika nini? Ha? Mtu mwenyewe ameamua kufa, nyinyi mnahangaika nini nyinyi? Hamna mahali pa kulala nyinyi?
Unasemaje mama?
Haujanisikia au nini? Au hujanielewa?
Hivi tena yule ni ndugu yako yule?
Ndugu yangu tena mkubwa wangu kabisa yule.
Sasa kinachokufanya wewe ni roho mbaya gani ambayo inakufanya wewe mpaka hutaki kutoa msaada?
Sasa kama mtu mwenyewe ameamua kufa, mimi nifanye nini? Unataka mimi nifanye nini? Na mimi nife? Ha?
Sio kwamba ufe, ila tatizo ni kuwa mimi nakuomba msaada, naomba msaada nipate japo pesa tu 2000 nikampeleka mamangu hospitali mimi cha.
Mimi mwenyewe hivi unavyoniona mimi mwenyewe hivi niko na shida kibao na sijawahi kuomba mtu msaada. Haya nyinyi mliko kuna nini? Ha?
Sawa.
Alafu mimi nikiwasaidia nyinyi, mimi nitasaidiwa na nani?
Sawa. Hayo yote tunakuja kwako kwa sababu ni familia moja na mamangu. Lakini singekuwa kama wewe, singekuwa sio familia, mimi singekanyaga hapa.
Yeye kuna familia yake, yeye aliolewa akawazaa nyinyi, nyinyi ndio msaidie. Mimi niliolewa niko na matatizo yangu. Wewe kuna siku hata moja mtoto wangu alikufuata akakwambia unahitaji msaada?
Hakuna.
Sisi hatuna shida.
Sijui.
Sasa mimi mwanangu, cha kuambia sina chochote cha kuwasaidia, sina chochote. Labda hapa basi ungekuja ukaniambia sijui mama amekufa, mimi ningeanza tayari kulia. Ningekuja tu na kulia tukamzika, haya mambo yakaisha. Sasa hapo sijui unaniambia mimi mwanangu nikusaidie, mimi sina msaada wowote mwanangu.
Kwa hiyo wewe msaada unaoweza kutoa ni machozi yako tu.
Tena bure bure kabisa, sitaki hata malipo.
Shit. Kama kweli kuwa uyaone.
Haya, kuweni wanangu, kwa heri.
Sawa.
Msaada msaada, kwani sisi hatuna shida? Kwenye shida mtakuwa nyinyi.
Vipi bro, shida ni nini?
Kaka, huwezi amini. Yaani najihisi kama ulimwengu wote nimebeba mabegani.
Kivipi?
Kakangu, mimi na matatizo sana. Siku mbili tatu hizi unioni hapa kijiweni. Si eti kwamba mimi ati niko busy sana au niko na kazi, ila niko nyumbani tu. Nyumbani kwangu mamangu ni mgonjwa, anaumwa nusu kufa, na nimetafuta namna, nimeenda kila mahali, sehemu mguu hauna.
Pia kwa shangazi yangu na nimekosa msaada kabisa. Na hivi unavyoniona nimepitia pia nyumbani, ila sasa nimekuta hali ya mama ni mbaya mbaya kuliko nilivyodhani. Vile nilivyokuwa ninavyoona kila siku vimezidi maradufu yake. Sasa hapo kakangu, yani najihisi yani mimi kama niko na ile hali yenye inampitia mama, yani najihisi kama nataka kupoteza maisha hivi. Sijui nifanye nini kabisa, sijui pesa natoa wapi. Nimepitia kila mahali nikiomba kazi, lakini nimekosa kabisa. Hakuna yeyote yule anayenipa msaada, mpaka familia wametutenga kaka. Sasa unadhani
Pole sana kaka, pole sana. Ila yaani mjomba na shangazi hawajaongea kitu chochote kuhusu mama, na venye wamekujibu hawakupatia njia kwamba unaweza ukasaidika.
nimefika kwa mjomba, mjomba ameniambia nimwache mama afe tu, maanake ni kama amefikisha siku zake za kufa. Haoni haja mimi kupoteza pesa au yeye kupoteza pesa. Asema mimi najihangaisha bure, nimwache tu mamangu afe. Sasa kakangu niambie, nawezaje mimi kumwacha mamangu anakufa na mwangalia hivi mamangu anakufa bila kufanya chochote? Na maybe hivi, sina mimi naona ni ugonjwa tu mdogo ambao akipata matibabu anaweza pona. Lakini wote hao wamekataa kunisaidia mimi, wote hao. Nimepitia kwa shangazi mpaka nakutana na majanga yake mwenyewe. Yeye naye amenifukuza mimi kama mbwa. Wote wamekataa kunipatia msaada mimi. Kwa hivyo mimi hapa nilipo sijui nifanye nini. Niko njia panda kaka. Sijui natoa wapi msaada. Ndio nimekuja angalau nione kama unaweza kunishauri, nione kama unaweza kunipatia chochote kile ambacho kinaweza kufanya mimi nikae nikapata kazi. Ilisemekana kila mtu atabeba msalaba wake, lakini naona msalaba huu umenilemea. Sijui ni wapi nitaushusha, sijui ni masaa mangapi, ni dakika ngapi, sijui ni siku gani. Natamani vitu visingekuwa namna hii. Natamani angekuwa mamangu angekuwa mzima, tungekuwa tunacheka, tunaongea kwa furaha. Nilipokuwa mdogo nilijisemea mwenyewe ndani ya moyo wangu, iwapo ningekuwa mkubwa, basi mamangu hata kuishi kwa dhiki, ataishi kwa furaha, kwa amani, upendo. Nitalipa fadhila zozote, kila kitu mamangu alichonifanyia kilihali kwa mtu. Lakini sasa angalia kaka, niko wapi? Nimemfikisha wapi mama? Mamangu namwangalia anapoteza uhai mbele ya macho yangu. Hiyo kitu kaka inaniumiza sana. Kuna muda nawaza, namwambia Mungu anichukue tu mimi, ila amwache mamangu. Siwezi na sitamani kumuona mamangu anapoteza maisha.
Sasa mimi hapo cha kushauri,
Nakusikiliza kaka.
kuna mchongo mwanangu, sio nataka pesa,
Ni kweli nataka pesa, niko tayari kufanya lolote ili nipate pesa kaka.
kuna mchongo. Sasa sikia, nakupa mchongo. Ah, mbona uteseke mani, pesa zipo mtaani kibao. Ah, mja mwanangu yule Ismail pale, kala ule mwana mchongo wake haifeli. Nikuja juzi akanambia wa kuna mchongo, asemaje? Mchongo gani? Asema cheki, mbona hauna do, twende zetu mahali. Tulipitia kuna mada mwingine pale, kuna mbuzi wengi pale. Tulipitia mbili mwana. Kwa mbona tulitoka vizuri baba. Siona hata kodi juzi baba, kitu kilikuwa vizuri, tulienda tukauza tukapata mwana. Baba vipi wachemka wewe, acha kulaza akili, ufungua masikio kama mtu anakueleza baba. Oa, mimi nakwambia cheki. Oa, Madre anatibika mani, huwezi kuwa unaishi hivyo. Madre yuko pale analala mani vipi? Oa, changamka basi mtoto wa kiume, wasemaje kama kuna mchongo vipi na kuchorea ndo huo tayari 110. Tupitie tuchukue kama mbili tatu ona, tuenda tutauza mani. Oa, mimi sitaki hata chochote mani. Chukua hiyo pesa yote oa, chukua mama mkubwa mpeleke hospitali. Au wasemaje sasa?
Kaka, wewe hujui tu, lakini mimi nilivyokufuata nilikuwa nimekupatia thamani sana ndani ya moyo. Nilijua hakuna mtu mwingine anaweza kunisaidia zaidi yako, ila sikutegemea kakangu Kama ushauri wako ungekuwa kipuzi kiasi hiki.
Bwana zingua mwanangu. Sasa mimi mwenyewe tayari maisha ndo hayo, angalia maisha ya ghetto mani. Wa, mimi na survive, angalia ukiona niko hivi mwanangu, angalia ghetto pia mimi na hustle man. Kazi hakuna. Angalia watu wanaenda serikali huko, wewe utaajiriwa na nani baba, hujasoma eh. Wa, tumia akili mjini baba, uishi vizuri, nini mbaya. Wa, huo ni mchongo baba, wewe hutaki mama mkubwa apone. Wa, hutaki mama mkubwa apone. Cha kujichanganya, mimi nakupatia mchongo, wewe umekuja nakupatia mchongo alafu leta zako azingua.
Nisikilize kaka nikwambie kitu. Nisikilize kaka nikwambie kitu. Hakuna siku nilitamani yani kama maisha yangu ama niliwaza kama maisha yangu ilikuwa magumu kiasi hiki ningeenda kuiba. Kuna kitu ambacho mimi niliogopa na niliweka mipaka katika maisha yangu. Hakuna siku kaka mimi nitakuwa mwizi. Hakuna jaribu lolote litaniingiza katika wizi. Sasa unaishauri nini kakangu na nimekuamini? Yaani mwache mamangu anaumwa, nende nikamwibie mtu mwingine. Na mtibu mamangu kupitia pesa zangu za wizi ambazo zitampelekea pengine hata laana yake. Mwingine, mtu analalamika umemwibia.
Zingua baba, feli.
Si tu kwamba nafeli kakangu, nakwambia ukweli.
Angalia.
Hizo mishe zako achana nazo, utakufa kama alivyokufa Mudi. Mudi aliiba, yuko wapi sasa?
Ah, mwanangu zingua, zingua.
Mudi yuko wapi?
Ah, wazingua mwanangu, wazingua.
Kwa hivyo ni
Angalia, kuishi tuishi mara moja baba. Ah, tuishi mara moja duniani, hakuna mara mbili mzee. Ah, ulizaliwa siku moja utakufa siku moja mwanangu. Angalia, mimi siwezi kuwa nati niko hapa mimi sina kitu na sina pesa uzi na kunitokea mchongo napita nao mbona fresh. Ah, kama ni mbuzi nini napita nao nenda kuokota mapesa fresh naweka kwa mfuko. Angalia baba vipi? Changamka mzee, hapa ni mjini mjo. Eh, angalia au kafeli, angalia.
sawa, lakini kuanzia leo ukiniona hapa, labda mimi sio mimi.
Natosha nichanganya.
Lakini kama mimi nitanyua kwato zangu tena kutoka nyumbani nikufuate wewe hapa kwa ajili ya ushauri wako wa kipuzi, mimi siwezi kakangu.
Ah, wewe angalia baba, wazingua mwanangu.
Na mimi nakwambia hakuna siku ambayo mimi nitakufuata tena wewe.
Ah, nenda bana.
Mimi nimeona wewe mtu uko na akili na kuona unaongea vitu gani?
Sikia baba, unazingua.
Sawa.
Wewe hutaki mama mkubwa, wewe hutaki mama mkubwa apone mwanangu. Mimi nakupatia mchongo vipi?
Sawa, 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 tuachane.
Mchongo tumalizie kitu baba, mama mkubwa apone wale taizo. Mbona peta za kiesha baba vipi? Nenda basi angalia huo.
Sawa, niite mimi Yesha, mimi niite mimi chumba, mimi sitaki hizo pigo zako za kipuzi.
Alafu angalia, mimi nilikuwa nakuchukulia fresh mwanangu, lakini cheki. Ona venye nafanya wewe mani.
Ah, kwenda zako, mimi sitaki hizo mambo zako.
Ah, angalia wewe nkoroga mimi mwenyewe akili chachanganyikiwa angalia.
Mimi nikaibe, mimi nikaibe.
Ah, angalia. Ah, mwanangu ushafeli, ushafeli mwanangu, angalia.
Dogo vipi?
Wewe subiria tu. Yaani unaona mjomba wako anakukataa, mimi nakupatia mchongo mzuri hapo. Angalia. Ah, wewe mchumba tu, wewe fuata kwenda bwana, usinichanganye. Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Acha niende zangu nikapige machongo.
Usijali mama, utapona. Kaka ameenda kwa mama mdogo anakuletea pesa za hospitali. Usijali mama, utapona. Usijali mama, utapona. Mungu atakusaidia mama, utapona. Kaka naye ameenda, anachelewa, harudi haraka.
Maji.
Maji. Sawa mama, naenda kukuchukulia. Pole mama.
Mbona kama nasikia hali ya mama imekuwa mbaya.
Amka mama, maji nimeleta mama, amka, amka ukunywe maji mama. Pole pole mama, utapona. Kaka
Ila sikutegemea kakangu. Kama ushauri wako ungekuwa.
pole mama, nakuja kaka, pole pole pole, utapona mama,
Sasa mimi mwenyewe tayari maisha ndo hayo, angalia maisha ya ghetto mani.
utapona, utapona mama, utapona, usijali mama, utapona.
Mimi na survive, angalia ukiona niko hivi mwanangu, angalia ghetto pia mimi na hustle man.
Tulia basi
Kazi hakuna. Angalia watu wanaenda serikali huko, wewe utaajiriwa na nani baba, hujasoma eh.
mama, utapona mama, utapona.
Wa, tumia akili mjini baba, uishi vizuri, nini mbaya.
Huyu kaka naye,
Wa, huo ni mchongo baba, wewe hutaki mama mkubwa apone. Wa, hutaki mama mkubwa apone.
utapona mama.
Cha kujichanganya, mimi nakupatia mchongo, wewe umekuja nakupatia mchongo alafu leta
Weka mkono basi.
Nisikilize kaka nikwambie kitu.
zako azingua.
Nisikilize kaka nikwambie kitu.
Mjomba, mama, mjomba, nisaidie,
Mama.
Kwanza usiniguse.
nisaidie.
Mama.
Wewe unaona hiki kitambi kilitengenezwa nini? Hiki kitambi ni pesa bwana.
Kama maisha yangu ama imekuwaje?
Hiki kitambi sio cha msaada.
Mama. Ndugu yangu tena mkubwa wangu kabisa yule.
Ala? Hiki ni cha pesa lakini sio cha msaada, kitoe
Kinachokufanya wewe, ni
Kitu ambacho mimi
msaada tu.
roho mbaya gani ambayo inakufanya wewe mpaka hutaki kutoa msaada?
Alafu nifanye wewe unasema una pesa. Alafu ni waniitaita.
Sasa kama mtu mwenyewe ameamua kufa, mimi nifanye nini?
Wewe usinivunjie riski hii siku ya leo, usiniharibie siku wewe.
Wanataka mimi nifanye nini? Na
Unaona kama maisha
Nielewe,
mimi nife?
tangawizi.
nielewe,
Ha?
Sasa unahitaji nini kakaangu nimekuambia?
nielewe, niko chini ya miguu yako, nielewe kwamba ufe, ila tatizo ni kwa mimi
Yaani mwache mimi
Nani sijui nimekuambia lakini hutaki kunielewa mbona wewe?
Utapona, utapona mama, utapona.
shida ni pesa au kuna kingine ambacho kinakufanya wewe
Msubiri kaka, naleta pesa za hospitali.
Eh, nataka pesa, nipatie pesa.
Sawa, si nielewe, nielewe, nivumilie tu kama maybe hata ikifika jioni mimi nitakuletea hiyo pesa.
Utapona, utapona mama.
Sasa ikifika hapo jioni utaniletea. Wakujua si kwangu, utaniletea. Maana sasa nakwambia natafuta pesa, unasema sijui jioni jioni, kule mtu mwenyewe anasubiri amesema 1 hour kule nikawa nimepeleka.
Kaka anakuja. Utapona mamangu, utapona.
Wewe unaniambia hapa jioni jioni.
Utapona mama.
Wewe tuheshimiane wewe.
Mama, kuna nini?
Sawa, nakuelewa, lakini jaribu kunivumilia tu kidogo, nivumilie tu kidogo, na mimi jaribu nami kunielewa.
Utapona, utapona mama, utapona. Kaka naye afiki.
Sasa kama wewe hutaki kunielewa, mimi nitakuelewa wewe.
Hata sijui nifanye nini kabisa.
Mimi nakuelewa tu sana, jaribu kuvaa viatu vyangu. Mamangu yuko karibu kufa, anakufa mamangu
Utapona mamangu, utapona.
Sasa kama viatu vyako nami jaribu
na nataka pesa.
Mama, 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 mama.
kuvaa vyangu uone penye nataka pesa. Nimeenda kusuka kule kila pale nikipita, nani naleta pesa yangu? Nani naleta pesa yangu wewe?
Mamangu ameenda mimi.
Nisikize mamangu, nisikilize,
Wewe achana na mimi wewe.
Nitachana nani kaka? Mama, mama,
nielewe, jaribu tu kunielewa,
Tuheshimiane.
mama, unaniacha na nani mama?
nielewe.
Baba alishafariki tayari na wewe umefariki mama. Mama, kaka. Mama, mama. Mamangu ameniacha mimi, nitafanyaje mimi? Mama, mama, mama. Mama,
Hizi si mbuzi hizi, inaonekana zile za yule mama, manake ile rafiki yangu alivyoniambia hizi zitakuwa za yule mama. Sasa chague hiki nichukue ile, lakini ile ndio itakuwa nzuri ya nyama. Hapa hakuna cha kulema hapa.
Niweke support, hutawekea support manake mbuzi zinaharibu.
Hapa hakuna cha kusubiri hapa, hapa tayari hapa. Mungu hapa. Mungu nisaidie, Mungu Yesu nisaidie Yesu.
Mama, mama amka!
Jamani, kuna nini? Kuna nini jamani?
Mama amefariki!
Jamani dadangu wewe, dadangu na mimi nimekuletea pesa jamani, uende hospitalini.
Mama, mamangu amefariki!
Jamani, majirani, majirani,
Mama,
jamani. Majirani, dadangu ndio hizi pesa kupeleka. Wewe unafanya nini jamani?
kaka, njooni mama.
Jamani.
Waenda wapi na mbuzi yangu?
Kumbe ya kwako.
Niulize ya kwangu, umekuta wapi hapa?
Samahani kakangu, Eti kwamba mimi nimefanya haya nimependa. Ile shida ya matatizo ndio amenisukuma huku. Nyumbani mamangu anaumwa nusu mfu kaka. Na njia pekee ambayo ya kumtibia mimi mamangu, nimeona at least nipate nichukue hii mbuzi niende nikauze nipate pesa kupeleka mama hospitali. Nisamehe tu kaka. Lakini mimi ningekuomba tu kama kuwa na moyo wa utu, niachie tu hii mbuzi nikauze kaka.
Nikuachie mbuzi? Unajua nilinunua pesa ngapi? Na kama msaada ungesema tu nikusaidie.
Kaka, nimezunguka, nimeingia kila mahali mimi. Nimejaribu hata kuomba kazi. Lakini sijapata mtu ambaye yuko na moyo wa utu. Sijapata mtu yote wa kunisaidia. Nimeenda mpaka kwa familia, nimepita kwa mjomba wangu, nimeingia kwa mama mdogo wangu, nimepita kwa mashangazi, nimepita kila mahali. Lakini kakangu nimekosa mtu wa kunisaidia. Sina mtu wa kunisaidia kaka. Ningekuomba niachie tu hii mbuzi nikauze nimtibie mama yangu. Nakuomba nisikilize, niko chini ya miguu yangu.
Kijana, acha kulia. Hebu lete mbuzi yangu kwanza. Wewe mbuzi tulia.
Kaka nisikilize kaka. Nisaidie kaka. Mimi niko na shida kakangu, nisaidie. Nikipata mbuzi yako mimi namtibia mamangu. Mbuzi yako kakangu imebeba damu kwa kichinjio.
Kijana,
Nahitaji tu 2000 nipeleke mamangu hospitali. Mamangu anakufa kwa sababu ya 2000 kakangu. Nisaidie.
Kama matatizo kijana, kakangu, matatizo ya kawaida. Na matatizo ni mengi sana. Hebu nifuate. Pole pole.
Nisaidie lakini nakuomba, nisaidie kakangu. Mimi najua unaweza kuwa unanipeleka polisi au unanipeleka wapi kakangu, lakini hata naomba msaada wako. Mimi mamangu atakufa kaka, mamangu atakufa, nisaidie.
Nakwambia nifuate.